YANGA wanaiga na kujifunza kutoka Simba, hawana mawazo mapya tofauti. Ni maneno ya Alex Ngereza ambaye ameweza kuachana klabu ya Yanga pamoja na uongozi wote kwa ujumla kutokana na vile ambavyo wanavifanya ambavyo vinaonyesha kabisa ni kuigilizia au kwa kizungu wanasema ni copy and paste, yani kitu ambacho wanakifanya Simba basi nao wamekuwa wakiigilizia na kukifanya vile vile, ila wanachokifanya basi wanasubiri Simba aweze kutangulia, alafu wao wafanye nyuma yake ili waweze kuboresha kwa kile ambacho wamekifanya Simba au waweze kufanya kwa ubora zaidi na kuweza kukosoa kile ambacho kimefanyika na Simba Sport Club. Kwa mjibu wa Alex Ngereza anadai kwamba kila kitu Yanga wanaiga na kujifunza kutoka Simba, hawana mawazo mapya tofauti na yale ambayo Simba wanawaza kwenye kitengo chao cha habari. Simba walianza kuleta idea ya kwenda kuzindua kampeni za Simba Day huko Iringa, na Yanga nao wakaamua kufuata idea ile ile ya Simba, nao wakaenda kuzindua siku ya mwananchi huko Mbeya Kyela. Ifike wakati Yanga wajitegemee kwenye idea, wawe wabunifu, wasiibe idea za Simba. Kwa mjibu wa mchambuzi huyo, ameweza kutoa ufafanuzi kidogo kutokana na kile ambacho kinatokea kwenye soka na mtanange ambao uliopo kwenye hizi dabi za timu zetu za Kariakoo, ambapo kudai kwamba kwenye kitengo cha habari cha klabu ya Simba basi wana vitu tofauti wanavyoviwaza tofauti na klabu ya Yanga ambao wao wanawaza kila kitu ni vitu vile vile. Yeye anadai kwamba Simba wakati wanapata wazo la kwenda kuzindua siku ya Simba Day, yani Simba Day mkoani Iringa katika mji wa Mafinga, basi Yanga nao kesho yake wakapata wazo la kwenda kuzindua siku ya mwananchi mbali zaidi, tena ni ukanda mmoja, yani nyanda za juu kusini, uwe wilaya ya Mbeya huko Kyela, na ndipo ambapo ikaonyesha kabisa kwamba Yanga wanawaigilizia Simba, yani hawana mawazo mapya, ila wanachokifanya wanawaiga na kujifunza vitu vingi ambavyo wanaifanya Simba Sport Club. Hivyo kuna muda inatakiwa wabadilike, waje na idea tofauti, waache kuiba idea za Simba, yani mawazo ya Simba waache, watengeneze mawazo ya kwao ambayo yatawaweza kuwaonyesha utofauti wao na Simba kuliko hiki ambacho wanakifanya kwa sasa cha kuigilizia kwa Simba.